Kulingana vile nimesikia leo Gachagua akibonga mazee, ako very confident that yeye na kikundi yenye atatengeneza na chama yake, that yeye ndio mwenye atatoa Ruto kwa ofisi. Lakini kabla tufike hapo, next week hivi on Sunday, sababu sidhani kama inafaa kupita on Sunday, juu ikipita on Sunday twende ile Sunday nyingine tutakuwa mwezi ingine February. Next week on Sunday ndio Gachagua anafaa kutangaza chama yake, na amesema ataitangaza design nyingine genje, ati ataita media houses zote, aite kila mtu, sasa ikuwe ni yeye anabonga, sasa macho zote ziko kwake. Na amesema akilaunch hiyo chama, ati kitu ya kwanza atafanya kwa hiyo chama itakuwa ni kusign up my MPs. Na kwanza amesema ati vile amekwanga akimitingi wasee huko hivyo mtaani kwake, ati hajakwanga akiwa endorse. Lakini Gachagua wewe mzee, kwanza ni hatujui hiyo script, ati hajakwanga akiwa endorse ati akuwe ma MP. Na unajua ubazenga kama places kama huko kwa Ichung'wah huko hivyo kwa Kimani Ichung'wah Kikuyu, lazima Gachagua hata area sponsor mtu na pesa yake yote, lakini amekushow Ichung'wah hajarudi MP wa hiyo mtaa. Juu kulingana na Gachagua anasema ati ile noma yenye watu wa Mount Kenya wako nayo ni ile quality ya wale ma leaders yenye imekwanga wanachagua watu wenye wanaenda wanaambiwa fanya hivi na Ruto, like watu wenye in short anasema watu wamechukua akili wakapatia Ruto. Kama leo akiwa side za Laikipia alikuwa anasema ati hiyo MP wa hiyo mtaa ati aliuza mayouth wa Ruto na kila kitu na akachukua akili akapatia Ruto amwekee, ati sasa ndiye apatiwe tenda kukwanga na supply mapoles za kufence ni za KPLC. Utasikia Gachagua alisema ati mahali alijua Ruto na Wakikuyu ni kama aliwatumia tu ile kuingia kwa kiti, ilikuwa time ya EALA. Ati hiyo time ya EALA sasa wameingia State House na wana agree that tutachagua hivi na hivi na hivi na tutachagua huyu na huyu na huyu na huyu. But sasa kumbe wakiingia Gachagua na ma MPs wa Mount Kenya hawana noma kuvotia ma MPs wa ile side nyingine ya Rift Valley. Ati sasa but kumbe Ruto naye ameambia watu wa Rift Valley wasivote hii side, wavotie hizo ma tribes zingine. So ati out of viti tano za EALA unapata sasa kwa hizo zenye zimetoka UDA hakuna hata moja yenye ilikuwa ya Mount Kenya. Sasa ni Gachagua akabonda akaambia Ruto ni aje mzee mazee hapa hivi kuna vile umetuingiza, akaambia we hebu tulie usijaribu kubonga hiyo story na usiharibu kitu yenye ma MPs wamevote. Si Gachagua sasa akasema hiyo story haiwezekani, akaita watu wake wa ma MPs then akawaambia sawa waende kwa bunge waende waingililie hizo ma elections waseme hazikufanywa poa, na hapo sasa ndio Kanini Kega akajipata ameingia na bazenga mwingine anaitwa Maina Karobia pia. But Gachagua anasema hata ni vizuri vile hata walisumbuana na Ruto mapema wakiwa term ya kwanza, juu anasema hati wangefanya makosa waingie term ya pili ati huyu mkuu angezoza sana. Unakumbuka vile unye bana aliekelea nini mguu kwa fuel akasema twende twende, ikikuwa ni kukazia Ruto. So Gachagua anasema hiriwa hawajafika term ya pili ati yeye hajakaziwa sana, azina amejua ana deal na nani ikikam mapema. Then pia akasema ati mambo ya Maina Njenga ati hizo my efforts ni zingine desperate, ati saa Mungiki, unajua saa Maina Njenga alikuwa mpigiwa Mungiki, ati saa Mungiki ilikuwa ina harasingi madem, na jana saa yeye unajua shauri wake ameharasiwa na anasema ameharasiwa na Maina Njenga vile alikaa kuingia kwa hiyo event. But sasa Gachagua kitu tu important kungoja ni juu amesema hii wiki itakuwa genje, ni kungoja tu launch chama alafu tuone kama hata jina, unajua hata jina unapea chama itatuambia ni kama mzee kama hiyo muscle itaweza. But wacha tuone, sisi ni watazamaji tu. Na wase wa kubonga iko nini.